Alipokwisha kuketi, wanafunzi walimjia, akafungua kinywa chake kawafundisha akisema. Naye alipoona makutano alipanda mlimani, alipokwisha kuketi, wanafunzi walimjia, akafungua kinywa chake kawafundisha akisema,
Heri masikini wa roho, kwa maana ufalume wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, kwa maana hao watafarijika katika huzuni yao. Heri wenye upole, kwa maana hao watairithi nchi ile ya paradiso. Heri wapatanishi, kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu wake Baba.
Naye alipoona makutano alipanda mlimani, alipokwisha kuketi, wanafunzi walimjia, akafungua kinywa chake kawafundisha akisema. Naye alipoona makutano alipanda mlimani, alipokwisha kuketi, wanafunzi walimjia, akafungua kinywa chake kawafundisha akisema,
Heri masikini wa roho, kwa maana ufalume wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, kwa maana hao watafarijika katika huzuni yao. Heri wenye upole, kwa maana hao watairithi nchi ile ya paradiso. Heri wapatanishi, kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu wake Baba.
Wenye mali na ni vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa maana wao wamekuwa wakimkufuru Mungu kwa mali zao. Wenye mali na ni vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa maana wao wamekuwa wakimkufuru Mungu kwa mali zao.
Lakini Yesu kawajibu tena, watoto wategemeao mali. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno ya Bwana Yesu. Lakini Yesu kawajibu tena, watoto wategemeao mali shida sana.
Yesu katazama kote kote,
Kwa uchungu kasema,
kawaambia wanafunzi wake,
na kuambia wanafunzi
itakavyokuwa wenye mali
wenye mali au wenye mali, Kasema Yesu.
wa Mungu. Yesu katazama kote kote,
Kwa uchungu kasema,
kawaambia wanafunzi wake,
na kuambia wanafunzi
itakavyokuwa wenye mali
wenye mali au wenye mali
wa Mungu.
Rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Shida sana.
Yesu katazama kote kote,
Kwa uchungu kasema,
kawaambia wanafunzi wake,
na kuambia wanafunzi
itakavyokuwa wenye mali
wenye mali au wenye mali, Kasema Yesu.
wa Mungu. Yesu katazama kote kote,
Kwa uchungu kasema,
kawaambia wanafunzi wake,
na kuambia wanafunzi
itakavyokuwa wenye mali
wenye mali au wenye mali
wa Mungu. Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mali zako hizo, usipomkabidhi Bwana wetu Yesu, utapata shida.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mali zako hizo, ukimkabidhi Bwana wetu Yesu, utapata raha.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mali zako hizo, usipomkabidhi Bwana wetu Yesu, utapata shida.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mali zako hizo, ukimkabidhi Bwana wetu Yesu, utapata raha.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako. Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mali zako hizo, usipomkabidhi Bwana wetu Yesu, utapata shida.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mali zako hizo, ukimkabidhi Bwana wetu Yesu, utapata raha.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mali zako hizo, usipomkabidhi Bwana wetu Yesu, utapata shida.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mali zako hizo, ukimkabidhi Bwana wetu Yesu, utapata raha.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako.
Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali zako. Mwachie Yesu, mwachie yeye, mwachie Baba tawale mali